Hivi karibuni tunakaribia kuingia usiku wa nusu ya Shaaban. Ni vema tukaweza kuishi na usiku wa nusu ya Shaaban. Wengi katika wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu wanatuambia hakuna nasi, yani karibia hadithi zote zilizokuja kuzungumzia utukufu, fadhila na masala mbalimbali yanayohusiana na nusu ya Shaaban, wanawachuoni wanasema, si mimi, wanasema karibia hadithi nyingi ni dhaifu, hadithi ambazo zina mashaka, zina utata na hazijakubalika. Miongoni mwa hadithi chache kabisa ambazo zimesahihishwa na wanawachuoni wa hadithi, hadithi inayohusiana na utukufu na fadhila ya usiku wa nusu ya Shaaban ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, itakapofika nusu ya Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala huwageukia, Allah subhanahu wa ta'ala huwakagua, Allah subhanahu wa ta'ala hupitia nyoyo za waja wake, Allah subhanahu wa ta'ala hufanya sensa maalum. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote haghafiliki, hawezi kughafilika, hakuna kinachompita hata kidogo. Lakini usiku wa nusu ya Shaaban, kwa kauli ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku huo anaupa umaalumu fulani na kutazama waja wake vizuri zaidi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaghfiru lilmu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala anawafutia madhambi waumini wote. Na katika riwaya nyingine iliyo hadithi, anawasameh, anawafutia madhambi kila ambaye hajamshirikisha Allah jalla fi ulah kutokana na dhambi ya shirki. Wayumli lilkafirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaandikia makafiri madhambi mazito na kuwawekea ahadi nzito na kupitisha hukumu nzito juu yao. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayadau alhaqida hatta yadaa hiqdahu au kama jaa an rasulillah. Yani usiku wa nusu ya Shaaban itakapoingia, Allah subhanahu wa ta'ala huwakagua waja wake na hutoa msamaha, wafutia madhambi waja wake wote ambao ni mu'minun, watu wa imani, ambao sio mushrikun, si watu wenye kufanya shirki, ambao ni muwahidun, watu wa tauhid. Katika hao waumini, katika hao watu wa tauhid, katika hao ambao hawajafanya shirki, ambao wanapata ofa ya kusamehewa katika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah anawaambia malaika, kila mwenye roho ya chuki, kila mwenye roho ya kisokoro kwino, kila mwenye roho ya korosho, roho ya kupinda, kila mwenye chuki binafsi na watu, kila mwenye roho mbaya, Allah anawaambia malaika, huyu mwacheni, msimfutie madhambi, hata kama ni mtu wa tauhid, hata kama hajafanya shirki, mpaka abadilike na aache tabia yake ya hiqdi na hasad, chuki binafsi, roho ya kisokoro kwino na roho ya korosho kwa ujumla. Na imekuja riwaya nyingine nasema Allah huteremka katika usiku wa nusu ya Shaaban mpaka katika mbingu ya dunia. Elmuhimu, mpenzi mtazamaji, wanawachuoni wengi wa hadithi wanasema usiku huu ni usiku wenye fadhila yake bila ya shaka, ni utukufu, ni usiku ambao una uzito wake na hishma yake bila ya shaka. Lakini hadithi chungu nzima zilizokuja kuzungumzia usiku huu, takriban asilimia kubwa ya hadithi hizo ni hadithi ambazo zina mashaka, zina utata na zimekataliwa na wengi katika wanawachuoni wa tauhid, katika wanawachuoni wa hadithi. Na hadithi zilizokubaliwa ni chache. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyosema inapofika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah huwageukia, huwakagua, hupitia nyoyo za waja wake na huwasameh na kuwafutia madhambi kila mu'min ambaye hajamshirikisha Allah jalla fi ula kwa dhambi ya shirki, Isipokuwa watu wenye chuki binafsi, wenye roho za hikdi, wenye roho za hasad, wenye roho za kupinda. Wao ni chuki binafsi kwa watu wote. Akiona mtu ana neema anamchukia, akiona huyu amefanikiwa anamchukia. Roho yake siyo safi, roho yake ni chafu, roho yake ni nyeusi kama kipande cha baibui, roho yake ni chafu kama kipande cha mkaa. Huyo Allah anawaambia malaika, msimfutie madhambi yake mpaka aache tabia hii ya chuki binafsi, hiqdi na hasad alizonazo juu ya waja wangu.